Uzuiaji huo umefanywa shehia ya Fuoni Mambosasa mara baada ya ziara iliyofanywa na uongozi wa wilaya ya Magharibi B katika shamba la ndugu Saidi Subeha na kubaini kuwepo kwa mpango huo wa kutaka kuuza viwanja kinyume na utaratibu uliowekwa na serikali licha ya kuwepo kwa miongozo ya matumizi ya ardhi. Ndugu Ayubu amesisitiza kuwa suala la upimaji wa ardhi bado linasimamiwa na serikali kupitia idara ya ardhi na usajili, hivyo si vyema watu kufanya masuala hayo bila ya miongozo kutoka kwa taasisi husika.
Hili eneo lote lishapimwa na lishawekwa viwanja, na kuna watu wawili mmeniambia kwa maneno tayari washabarikiwa, bado kuja kufanya vitu vyao tu maneno yenu. Sasa mwenyewe mie simjui, lakini bwana Sheha mwenyewe nadhani unamjua.
Aidha, mkuu wa wilaya ameuagiza uongozi wa shehia Fuoni Pangawe ambao unakaimu shehia Fuoni Mambosasa kumtaka ndugu Saidi Subeha kuwasilisha vielelezo vyake vya umiliki wa shamba hilo na vile vya ubadilishaji wa haki ya matumizi ya ardhi.
La kwanza uje naye wilayani, aje na hivyo vielelezo vyake vya hili shamba lote. Hilo la kwanza. La pili, na waomba wana madrasa, ingawa nyie sio mnouza kwa alivyoniambia mzee wangu, lakini mnatafuta wateja na kusimamia.
Tunasimamia
Nasitisha uuzaji wa viwanja katika eneo hili.
Wanakamati ya Masjidi Abrawi ambao walitaka kuuza sehemu ya viwanja hivyo walivyopewa na mmiliki wa shamba hilo kwa ajili ya ujenzi wa madrasa na skuli ya Nasar, wameeleza kuwa sehemu kubwa ya eneo hilo linafanyika uharibifu wa mazingira na wizi wa mazao na kupelekea mwenyewe kuamua kutaka kuuza sehemu ya shamba hilo.
uwepo wa eneo kama ingekuwa hakuna tatizo na maslahi yanapatikana kwa mwenye shamba, au si ndio?
Naam.
Basi ingekuwa ni aula zaidi kubaki hii hali halisi ilivyo kuliko miti ile ambayo kwamba inaelekea kutaka kujengwa.
Utakapoondoka hapo uhakikishe, na itabidi watafute na wenyewe, maana sio sie wenyewe. Sisi ni watu wa msikiti, na kweli tumepewa eneo likaja likatoka kama hili, tuuze tujenge eneo tulilokusudia.
Ndio.
Lakini kwa kusema kama hapa tunataka kuuza hichi tu, si kweli.
Nikiripoti, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.